Tulitarajia kushinda na mapambano, lakini haikuwa hivyo.
Simba walikuwa bora sehemu gani na nyinyi mkashindwa pia kufunga na wao pia wakashindwa kufunga?
Midfield zao Simba wakati walikuwa wako vizuri na kilichozidi kwamba kutuharibu kwamba sisi tumecheza mfumo wa striker moja.
Mlionekana mkipambana sana, lakini mmetoka kipindi cha kwanza hamna mshindi. Je, kitu gani mwalimu aliwaambia wakati mko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa ajili ya maandalizi ya kipindi cha pili?
Alitupa dakika 15 za mwanzo kwanza tuwe tushawini, lakini haikuwa hivyo kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu kwetu.
Pamzo, ni kitu gani ambacho kimekubeba mpaka ukawa man of the match?
Kujiamini. Nilisema sana kujapo kwa kujiamini kwa sababu watu ninaokutana nao wazuri na wazito. Sisemi sana lakini kiasi fulani nimefanikiwa.
Plani ya leo ilikuwa wapi? Maana tunaona katika kushambulia mlikuwa nyuma, lakini katika kublock mlikuwa vizuri. Mliambiwa mje kuzuia.
Hamna. Sisi tumekuja kushinda ili tuendelee na mapambano. Kwa sababu ukiangalia timu za kwetu hapa kuna timu iliyofuzu yani kuendelea hata na tungeendelea sisi na imani yani tungekuwa zaidi ya hivi leo.
Mmeweza kuwadhibiti Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara katika mchezo huu wasipate goli hata moja. Unadhani ubora wenu ulikuwa sehemu gani siku ya leo?
Kwenye kutafuta na kwenye kutafuta. Tumetumia nguvu nyingi kwenye kutafuta. Na
Umeibuka man of the match kwa upande wa Mlandege. Je, kwa upande wa Simba nani ambaye umeona ameperform vizuri siku ya leo?
Mkude perform vizuri mechi ya leo.
Michuano hii umeionaje mpaka kufikia hatua hii?
Michuano iko vizuri na migumu, yani kwamba tusikae tu nje tukasema hii ligi nyepesi kwamba unaweza tukaenda ukafanikiwa. Haiko hivyo. Michuano iko vizuri na migumu.
Kwa upande wako natamani siku moja kuja kwa ligi ya Tanzania ambapo baadhi ya wachezaji wa Zanzibar wanacheza kwa ligi ya
Ndio natamani iwe hivyo na ndoto za Simba.
Eh?
Simba.
Kwa nini Simba na kuna timu nyingi?
Naipenda, ndo timu yangu sasa Simba.
Wewe Simba damu.
Hivyo hivyo yani.
Wape jina kamili.
Hassan Ramadhan Abdallah ndio jina langu.
Hassan, na swali moja tu. Leo Mlandege imecheza vizuri sana dhidi ya Simba ambao kimsingi wako juu kwa maana shirikisho la kimataifa. Labda kuna ahadi yote mliahidiwa kupata ushindi katika mchezo wa leo?
Hakuna ahadi hata moja tulioahidiwa kwenye mechi ya leo, kwa sababu mechi iliyopita Selim View tulicheza ovyo ovyo ya ovyo. Sasa mwisho mabosi wetu akatununia, nijaribu kusema hivyo, yani kwa kututia adabu sie. Na leo mpaka tunacheza kuna tulichoahidiwa, yani ni kumuonyesha bosi wetu tu kwamba samahani kwa tulichokifanya mechi iliyopita, na nashukuru tumefanikiwa. Hajafanikiwa sana lakini tumefanikiwa.